E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku fulani hivi pambe sana kwa sababu kakake na Diamond Platnumz alikuwa anafanya harusi kwa sababu tayari ndoa alikuwa ameshafunga, manake hii ilikuwa ni harusi. Kuna tofauti kati ya ndoa na harusi. Kwa harusi ni sherehe baada ya kufunga ndoa, au sio? Kwa mimi ambavyo naelewa. Kwa kama nimekosea unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment section. Video ni nyingi kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee hizi video zote tuweze kuziona jinsi ambavyo walipendeza, jinsi ambavyo waliwaka, jinsi ambavyo sherehe ilikuwa. Ricardo Momo pamoja na mwanamke wake ambaye anaitwa Ninos. Unaona bwana. So hapo alikuwa akicheza huu wimbo anasema mimi na wewe. Wanacheza, wanafurahi, wanaenjoy. Ni Ricardo Momo pamoja na mwanamke wake Ninos. Unaona bwana, hiyo ndo ngoma ambayo alikuwa akicheza akifurahi, ni ngoma ya kwake Jux ambao kamshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hapo akiwa walikuwa kimbiana kimahaba kabisa mtu na mume wake. I say. Oh lo lo lo. Ololufemi. I say. Muda wote upo kwenye akili yangu. Nafikiria kuhusu wewe muda wote. I say. Haya bwana. Wanacheza, wanaenjoy, wanafurahi. Haite. Mambo ni moto. Haya bwana. Mchagoji naona alikuwa hapa pamoja na wenzake kama best man. Anasema siku hizi kibosi. Aise. Kumenoga. Watu wanasema ni raha tu chumbani. Kitandani anamchezesha sherehe. Ameoza moyo maini mpaka bandama. Aise. Anasema mwenzenu leo hatulali. Watu wanaenjoy. Watu wanafurahi. Watu wanaenjoy. Hatari kweli kweli. Mimi na wewe tena. Hatari kweli kweli. Maoni ya watu hapa ni mengi. Au akaja akasema tajiri anacheza kwa kuzingatia space. Ingelikuwa Masawe sasa angerukaruka. Kwa sasa kwamba sasa mbona na P Diddy hayuko. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa unamhitaji aje, anakuletea mafuta ama. Huyu akaja sasa kwamba I don't trust her. So huyu hapa anasema hamuamini huyo mwanamke kabisa. Huyu akaja akasema me too. Jamani. Mawifi mbona mnanongwa? Mapema hii tayari mshaanza hamumuamini wifi yenu. Acheni nongwa bwana. Acheni nongwa jamani. Mapema sana kuanza kusema hamumuamini. Kwa sababu kwamba akili inamuwaza malaika. Huyu akaja akasema tafuta hela acha mawazo mgando. Kwa sababu kwamba humu ndani simu zinazotumika ni iPhone 2 kudadadadeki. Kwa sababu kwamba hao ni ma iPhone users. Kwa sababu kwamba ex akileta dharau inabidi ufanye hivi ili ajue wewe ni mwanaume na sio mtoto. Alikuwa anamuona jamaa hawezi kumove on. Okay, sasa hivi sijui anajisikiaje. Kwa sababu kwamba lo, kweli kuna watu ukiwafosia talaka kumbe wao tayari wana super sub zao. Ndio hii kitu sasa kaifanya Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba mashallah, kumbe tayari wifi mjamzito. Hongera sana kaka. Kwa sababu kwamba mbona mnasiri sana jamani. Kwa sababu kwamba Momo katisha tena sana. Huyu akaja akasema kwamba anakimbizana na Manara, sema huyo ni kimya kimya. Kwa sababu kwamba nini hiki? Hongera sana Ricardo Momo, maisha yenye afya kwenu. Kwa sababu kwamba mashallah, mwingine mashallah. Kwa sababu kwamba brother Diamond Platnumz fanya mpango aisee, Zuchu na yeye umweke ndani mapema. Hongera sana kwamba hongera sana Ricardo Momo kwa kupata mkwe. Huyu akaja akasema kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba za ndani kabisa, au basi nitasema kesho asubuhi. Kwa sababu kwamba safi sana.
Kwa saa kwamba mzee wa zandani kabisa. Kwa saa kwamba hapo P Diddy ndio yupi? Huyu akaja akasema za ndani kabisa. Kwa saa kwamba da, mwanaume sio mtu wa kumchezea. Wewe ukijiona sukari anakuletea asali. Ila Momo hongera, mke umepata, tukuombee Mwenyezi Mungu akujalie iwe ndoa ya heri, muishi kwa amani. Kwa saa kwamba Momo anacheza kipapa, kwamba Momo anacheza kipapa. Kwa saa kwamba wifi Esma yuko wapi? Tumrushe roho malaika na mikalio yake kama furushi. Kwa saa kwamba bwana harusi hapa anacheza au anatembea huku na kule. Yakasa kwamba lile kalio sijui angevaa shela ipi. Hongera sana mzee wa kudere, umeona mbali. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka malaika anakuita huko. Kwa saa kwamba akishajua Uturuki atamkimbia Ricardo Momo wake. Kwa saa kwamba yani P Diddy atakuja kwenye harusi ya shemeji yake. Kwa saa kwamba huyu mkaka nilimsikiliza siku anahojiwa yeye na yule mkewe wa kwanza, nikaona yule dada alikuwa sio type yake kabisa. Yule first wife anaongea kama cherehani. Huyu kaka alikuwa mstaarabu sana kwenye kujibu. Alitulia kuonesha yeye ni mwanaume, alijishusha akamheshimu yule dada. Kwa kweli wasingeweza kuishi miaka mingi. Ila huyu sasa ndoa, ila sasa huyu ndio ndoa kutoka kwa Mungu. Anavyo deserve ni mke matilio haswa. Ila kuna mahali unaweza kupitia, unaweza kupita, Mungu anakupitisha kwa kukufundisha tu, ila sio pa kukaa muda mrefu. Ni kama shule ya muda ili Mungu kupite, kwamba ili Mungu kupita aweze kukutumia. Yani huyu ndiyo mke wake haswa. Yule alikuwa wa kumtawala mume. Mimi mwanamke lakini yule alinichosha sekunde tu. Maneno 100 anasema kwamba hamezi mate, yule alikuwa anajivunia kalio, ila uzuri kwa mwanamke sio sura, ni tabia kwanza, then sura na shepu. Ila haka kadada kapo vizuri kila idara. Hongera sana kaka Ricardo Momo, sana tu. Binti hongera pia. Mungu awasimamie ndoa yenu, mtangulize Mungu mbele, msisikilize na msikilizane na kuheshimiana, mtafika mbali. Anasema mtunzane, mtunze yeye na mwanae na familia iheshimu, mtafika mbali. Okay.